Naomba serikali kama ipo inatusikia ije tutekelezee hii changamoto iishe, tuende kwa wakati. Tumepanda nimepakia abiria asubuhi saa 2 mpaka sasa hivi nipo kwenye shimo hapa, nina wananchi, na watoto na watu wazima.
Kwa kifupi sana kuhusu barabara yetu kutoka Mwasonga kuja Kimbiji. Hii barabara ni muhimu sana juu ya kiwanda chetu cha Lake Cement ambacho kinazalisha simenti, lakini pia magari mengi sana yanakuja kwa ajili ya kuleta material. Sasa mimi changamoto kubwa mpaka sasa hivi ni jinsi ya kufika kiwandani na kutoka kiwandani. Kwa hiyo mimi nasikitika sana juu ya serikali yangu kwa sababu kiwanda kinalipa kodi. Mimi nilitegemea barabara itengenezwe iwe vizuri, miundombinu ikiwa mizuri, maendeleo yanakuwa mazuri zaidi. Mimi baada ya kuona ile tukio la barabara kutokupitika, nilitoa taarifa kwa mtendaji wangu wa kata kumuomba aje kuiangalia barabara. Bahati nzuri mtendaji wangu wa kata ni mchapakazi, alikuja, alikagua barabara na alitoa taarifa kwa viongozi wa juu. Kwa hiyo mimi wito wangu na ombi langu kwa viongozi wa TANROADS, hususan mkoa wa Dar es Salaam, waiangalie kwa macho mawili barabara hii ya Mwasonga Kimbiji. Ni barabara muhimu sana. Lakini pia sasa hivi Kimbiji hapafikiki kwa sababu Avic Town pia pameharibika sana. Hii barabara Mwasonga imeharibika sana. Kwa hiyo Kimbiji tupo kama kwenye kisiwa. Kwa hiyo mimi niombe uongozi wa serikali ya ngazi za juu waje watengeneze hii barabara kwa haraka sana.
Tunaomba serikali kama ipo inatusikia ije tutekelezee hii changamoto iishe, tuende kwa wakati. Tumepanda nimepakia abiria asubuhi saa 2 mpaka sasa hivi nipo kwenye shimo hapa, nina wananchi, na watoto na watu wazima wote wanashindwa kuondoka, usafiri hakuna. Tumeishia hapa, sio mimi peke yangu mwenye daladala. Huku anatoka mawe, gari inalipa ushuru. Huku anatoka abiria, gari inalipa kibali. Huku kuna bodaboda, gari zinalipa ushuru, lakini hazipiti, haziendi. Raia anaenda na nini mjini? Maisha yatakuwaje hivyo? Ukichelewa kazini, serikali kweli itakumind umechelewa kazini? Sisi tunataka barabara itengenezwe. Tunataka barabara itengenezwe na serikali iangalie hii changamoto iishe, yani iishe, ikiwezekana hata siku 2 iishe, hizi sehemu ziishe hizi. Zitengenezwe. Tunaomba tutengenezwe barabara, tunateseka kiukweli. Serikali, viongozi mnayemiliki barabara, mnayemiliki hii nchi, yani wote mnatakiwa msikie, mtuchanganulie hizi changamoto. Feri na Kimbiji, Kigamboni Kimbiji ni kilomita kama 40 tu. Lakini unatembea masaa 8 hujafika. Gari imetoka feri asubuhi mpaka sasa hivi ipo hapa. Abiria hajafika na kwenda na anataka kurudi, atarudi vipi? Tunaombeni msaada, mtusaidie nyinyi kama serikali, mmeshika mpini, sisi tumeshika makali, lakini lazima tuwalalamikie, mtusaidie. Sio kwenye kula tu, yani mtusaidie. Kipindi cha kula hiki kinakuja. Najua kabisa mtakuja na mashimo mtaaziba, lakini natakiwa mtusaidie, sio lazima kula. Ukishapata kula unatakiwa uje kutoa hizi changamoto za mwananchi. Ulikuja kuomba kula, ulisema nitajenga daraja, nitaziba ili shimo, si nitajenga karavati. Vyote havijatengenezeka na watu kula inaisha. Sasa hivi mnakuja tena. Je, sisi tuwachague au tuendelee kubaki tu hivi hivi?
Mpaka sasa hivi wananigombanisha na ajenti wangu kwa sababu gari inahitajiwa ifike haraka sana nguvu. Lakini mpaka sasa hivi kama unavyoona niko hapa. Ni wiki ya pili sasa hivi mpaka yaani wiki ya pili ya. Mpaka sasa hivi simu zinaita, ni mpaka jinsi ya kujitetea na shinda. Hapo nimefanikiwa kuvuka kwenye nani hiyo mtihani wa kwanza huo. Na hapo naambiwa na kuendelea tena kuna mitihani zaidi. Kwa hivyo narekebisha tena gari mwili mwalibu haribu humo. Nitoke hapo nikaangalia na mitihani inayofuata. Wito langu hii barabara iangaliwe kwa sababu ina matumizi makubwa sana. Kwa sababu hata hizi tipa za mchanga nazo zinatumia hii barabara. Sio sisi tu ambao tunaenda kiwandani. Na vile vile kiwanda kile ni kikubwa, kwa hiyo kinapokea wageni wengi, wengine hata wa nje. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya hata wateja wenyewe wataangalia namna nyingine kwa kwenda. Kiusalama kiukweli sio, yani haiko vizuri. Kwa maana hapa sasa hivi tutakesha na wanyama. Ila tunashukuru Mungu tu kwamba hao wanyama wenyewe sio wakali mpaka uwazuru. Ila tunaishi nao. Yaani hapo ukisimama hapa kakupita hapo nyoka swala la kawaida tu. Ila wenyewe wanakuambia ukishamuona wewe muache apite, dili na mambo yao.
Pate msaada kama ni serikali, kama ni nani, waje waturekebishie hapa tupite. Warekebishe hapa, wajaze mawe kama ni vifusi walete mawe tu pale kidogo kama tipa kadhaa, kwa sababu ni mashimo mashimo, sio kwamba kama hapo unaona kama ili eneo liko juu, na maana kule chini huko ndio mashimo tena ni tope lile. Unaona sasa, kama huyu nani mwenyekiti ya tunachoomba tusaidie hapa tuweze kutoka. Atumie nguvu yake na yeye, kama kuna naona hapa kuvutwa ni 600,000.
Mpaka laki, yani ukigongwa sasa, kugonga lile taveta lile linaweza kuharibu gari. Naona bora ije aje matipa atupe mawe hapo, yatupe mawe ili tuweze kupita.